Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali ya gatuzi la Isiolo imezindua kampeni ya siku 10 ya chanjo ya ukambi yaani measles na homa ya matumbo yaani typhoid hapa jimboni. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Asha Diba kutoka idara ya afya amesema kuwa ugonjwa wa ukambi yaani measles umewaathiri kwa kiwango kikubwa watoto walio na umri wa miaka chini ya 5 katika wadi za Kinna na Oldonyiro, huku akisema chanjo hiyo ni salama kwa watoto na kuwataka wazazi kuondoa hofu.
Na leo tumefurahi kuweza kuzindua hii campaign ya measles, rubella na typhoid katika Mwangaza Primary School. Na hii chanjo ni ya muhimu sana, na ni Kenya mzima ndio wanafanya hii chanjo. Measles inaendelea kuathiri watoto wetu, sana sana wale wako na miaka ya chini ya 5. Kama 2023 tuliweza kuwa na 16 cases, 24 cases. Mwaka wa 2024 tulikuwa na 15, na hii mwaka wa 2025 tumeweza kuwa na 6 cases. So hiyo inamaanisha kuna hizo outbreak za measles kama vile iko katika Kenya na vile vile Isiolo pia hiyo outbreak iko sana sana area ya Kinna, area inaitwa ya Barsadi, Oldonyiro, Kipsing na maeneo zingine pia ya Isiolo. Na tunasihi, tunaomba wazazi wakubaliane na sisi tuweze kuprotect watoto wetu, kwa sababu wao ndio viongozi wa kesho, na vaccination haina madhara hii, imeangaliwa iko salama kwa watoto.
Lazima tupatie watoto wetu chanjo. Kwa hivyo nawaambia wazazi, shukran kwenu. Lazima ushirikiane na wafanyakazi wa serikali ambao wanaendeleza hizi program hata huko nyumbani.
Na kwa hii activity ya campaign tutatumia pia community health promoters wale ambao tunashirikiana nao katika mradi wetu, madaktari, tuko na viongozi wa kidini, tuko na champions, tuko na youth champions. So wote tutawahamasisha waweze kusupport County Department ya Health.
James Macharia, msaidizi wa kamishna Isiolo ya Kati, amewaonya wale ambao wanaopiga chanjo hiyo, akisema kuwa ni vyema kwa mtoto pata chanjo hiyo kwa manufaa ya afya yao.
Jina ni Macharia James kutoka ofisi ya County Commissioner Isiolo. Leo tuko hapa kuzindua chanjo ya measles na typhoid katika shule ya Mwangaza Primary, ambayo itaendelea kwa siku 10 kutoka leo, ambayo ita concentrate kwa wale watoto mpaka miaka 14. Na sisi kama serikali kuu tunahimiza wazazi wajitokeze na watoto wao ili wapate hii chanjo ambayo ni ya maana sana kwa maisha ya watoto wetu. Itakuwa inaendelea kwa all public points, soko, kanisa, msikiti, kila mahali itakuwa watu wetu wa afya watakuwa wamejifikisha ili kupeana hii chanjo. So kama idara ya usalama tutashirikiana na Ministry of Health kuhakikisha watu wetu wote wanapata hii chanjo ambayo itaendelezwa na hiyo Ministry ya Health.
Daktari Stephen Ntobori kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO amesema watoto 8 kati ya 10 wamepokea awamu ya kwanza ya chanjo dhidi ya ukambi yani measles, huku watoto 6 kati ya 10 wamepokea awamu ya pili ya chanjo hiyo.
Tuko hapa na tunazidi kufanya kazi. Tumekuwa tukifanya kazi na kaunti kuhakikisha watoto wanapata chanjo ambazo zinapatikana hospitali routinely, lakini pia sasa kwa hii campaign tuko hapa kuhakikisha watoto wote ambao wako eligible watapata chanjo. Kushirikiana na Wizara ya Afya National na Wizara ya County, tumepeana chanjo dhidi ya measles na rubella kwa mahospitali routinely, yaani kila siku, na tumekuwa Kwa kupitia hiyo njia, kati ya watoto 8 hadi 10, yani 8 out of 10 children have received immunization routinely against measles and rubella. And about 6 have received the second measles dose of measles rubella. However, without coverage, we still see many cases of measles, and I think Asha has spoken about them. And we had a very big outbreak of measles in Isiolo here last year. So through this campaign, we want to make sure that all children are reached so that they are protected against measles, that we stop the measles outbreaks. For the typhoid, we know there's sanitation issues. We know water is a problem. We know hand washing is a problem. And we think this vaccine will help reduce the cases of typhoid cases. And we urge that even after the vaccination, that we continue to observe hygiene measures.
Hata hivyo, Eric Budi ambaye naibu mkurugenzi wa elimu jimboni ambaye aliathirika na ugonjwa huo utotoni mwake na kusababisha madhara kwenye macho yake, ameahidi kuunga mkono kampeni hiyo.
Nataka niseme kwanza, mimi ni mwathiriwa wa ugonjwa wa measles ambao ulinipata nikiwa mchanga sana na ukaweza kudhuru macho yangu ambayo imenifanya nipitie operations kadha wa kadha. So mimi kama ofisa wa elimu katika eneo hili la Isiolo nitasaidiana na wadau wengine wote, especially wale wa Wizara ya Afya na walimu na wazazi, ili tuweze kuelimisha wazazi wetu, watoto waweze kujua umuhimu wa hii chanjo na waweze kuchanjwa kulingana na vile tunaelezwa na wale watu wa kutoka idara ya afya. Nina imani kwamba wazazi watashirikiana na madaktari ambao wanafanya shughuli hii na itakuwa ni ya kufana sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.